Nguvu ya kuonekana, the power of visibility, nguvu ya kuonekana. Na naomba tufahamu ya kwamba iko nguvu inayokufanya uwe na influence, inayokufanya uwe na visibility, inayokufanya uweze kuonekana. Iko nguvu inayofanya unachokifanya kionekane. Otherwise unaweza ukafanya kila unachoweza kufanya, unaweza ukafanya kila unachojua kukifanya, na kizazi chako kisijue wala kisikutambue. You can do all that you can. You can do all that you know, and yet your generation will not recognize you. There is power behind everything that is visible. Iko nguvu nyuma ya kila kitu kinachoonekana. Iko nguvu. Iko nguvu. Kwenye kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 3 anasema, kwa imani tunafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hata vitu vinavyoonekana havikuonekana tu, kulikuwa na nguvu iliyovifanya vitu visivyoonekana vionekane. Mtu fulani sema amen. Na unaweza ukawa na kitu kizuri na kisionekane. Imagine ulimwengu wote huu, uzuri wake hakuwa unaonekana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, asema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa tatu anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Kumbuka, kwa imani tunafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno, wala vitu vinavyoonekana havikuumbwa kwa vitu vilivyo dhahiri. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, yaani vyote vilionekana kwa huyo. Angalia, anasema wala pasipo huyo, pasipo yeye hakikufanyika au hakikuonekana chochote kilichoonekana. Mstari wa 4 anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, the power, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Angalia mstari wa 5 anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Verse 6, angalia, anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Endelea. Anasema huyo alikuja ashuhudie ile nuru, watu wapate kuamini kwa yeye. Angalia, anasema huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ashuhudie ile nuru. Endelea. Anasema kulikuwako nuru halisi amtiaye kila mtu, amtiaye nuru kila mtu akija ulimwenguni. Endelea. Anasema alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Let's go please. Anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Mstari wa 12 soma kwa moja, moja, mbili, tatu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo neno lake. So iko nguvu inayofanyaga vitu viwe na influence. Ukimwona mtu ana influence usimchukulie poa. Ukimwona mtu ana sauti usimchukulie poa.
Ukimwona mtu uwepo wake unaheshimika, usimchukulie sawa kawaida. Kila kitu kinachoonekana kuna nguvu imesponsor hicho kitu kionekane. Hii ndio sababu kwa nini mnafanya biashara moja, biashara moja, afu mwenzio anaenda afu mbaki pale pale. Kuna nguvu inafadhili vitu kuonekana. Kuna nguvu inafadhili. Na ndio maana unaweza kuwa na duka mahali afu halionekani. My friend, ipo nguvu inayofadhili influence, ushawishi. Influence ni ushawishi. Kuna nguvu inayofadhili ushawishi. Watu wenye ushawishi mkubwa sio kwamba wanaongea vizuri tu. Hapana. Kuna watu wanaboronga kabisa kuongea, lakini kuna nguvu inawafadhili, inayowafanya wawe na ushawishi kwenye kuongea kwao, inayowafanya maneno yao yawe na ushawishi. Iko nguvu inayofadhili kuonekana, visibility. Iko nguvu inayofanya mtu awe visible, aonekane. Na Mungu anataka sisi tuonekane. Na ndio maana sehemu zetu sisi ni juu. Ametuweka tuwe watu wa kufika juu. Kila mtoto wa Mungu amekusudiwa kufika juu katika maisha yake. Juu ili iweje? Juu ili aonekane. Yaani wewe na mimi tumekusudiwa kuwa juu. And that is our covenant place. Hapo juu ni mahali petu pa kiagano. Hapo juu ni mahali Mungu ametukusudia kuwako. Hakuna mtu aliyekusudiwa kuwa wa chini. Hakuna mtu aliyekusudiwa kubangaiza maisha. Sema, sijakusudiwa kubangaiza maisha. Hakuna mtu aliyekusudiwa aishi kwa kubahatisha. Juu hatubahatishi. Juu tunafanyaga kwa uhakika. Lakini iko nguvu ya kukufanya ufike juu na uonekane. Otherwise unaweza ukawa uko juu na ukafunikwa juu, lakini ukamezwa juu, lakini ukawa hauna sauti juu, lakini ukawa hauna ushawishi. Sema kwa mamlaka jina la Yesu, jina langu lipate ushawishi. Jina langu lipate ushawishi. Kwenye dunia hii nitakuwa ni mtu mwenye ushawishi. Kwenye dunia hii nitakuwa mtu mwenye ushawishi katika jina la Yesu. Mtu fulani sema amen. Sema tena amen. So unaweza ukawa mtu wa maana, lakini kizazi chako kisijue wala kisikutambue. Lakini upako unapokuja juu yako, nguvu ya Mungu inapokuja juu yako, inasababisha sauti yako kusikika, inasababisha uwe na ushawishi kwenye jamii. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza asema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Anasema mstari wa pili, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu. Maana nini, my friend? Dawa ya giza, dawa ya utupu, dawa ya vizuizi ni nguvu ya Bwana. Nguvu ya Bwana. Anasema na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kumbuka kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akisha wajilieni Roho wa Bwana. Mtapokea nguvu akisha wajilieni Roho wa Bwana. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilieni juu yenu Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana.
Anasema Bwana ndiye roho, na mahali popote palipo na roho wa Bwana pana nini? Pana nguvu. Na mahali palipo na neno la mfalme pana nini? Pana nguvu. Yesu anasema maneno nasema ni roho tena ni uzima. Na roho ya Bwana ikatulia juu ya maji. Ikatulia. Dawa ya kudumaa ni nguvu ya Mungu. Dawa ya kutoonekana ni nguvu ya Bwana. Dawa ya mambo kutosonga ni nguvu ya Bwana. Mahali ambapo pana ukiwa, chochea roho ya Mungu. Mahali mambo yaendi, chochea roho ya Mungu. Na moja njia ya kuchochea roho ya Mungu ni kupitia maombi na kufunga. Prayer and fasting. Dawa ya kuchochea mambo yaende ni roho ya Mungu. Asema mpaka roho atakapomwagwa juu yetu kutoka juu, ndipo jangwa litakapobadilika na kuwa msitu. Ndipo jangwa litakapogeuka kuwa shamba lizalo sana, na shamba lizalo sana litakapobadilika na kuwa msitu. Dawa ya mambo kutoendelea, dawa ya mambo kutosonga ni roho ya Bwana, ni nguvu kutoka kwa Bwana, ni nguvu ya Bwana. Nguvu ya Mungu inapohusishwa mahali, vitu visivyoonekana vinaanza kuonekana. Mtu fulani sema amen. Nguvu ya Mungu inapohusishwa mahali, vitu visivyoonekana vinaanza kuonekana. Anasema nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Anasema kwa nini? Anasema kwa sababu nyumba ya mfalme itaachwa. Anasema na mahali palipokuwa na jumba la furaha, anasema litaachwa. Anasema mpaka pale Roho atakapomwagwa juu yetu kutoka juu, mpaka pale Roho atakapomwagwa juu yetu kutoka juu. Isaya 32 mstari wa 15. Anasema jumba, na mstari wa 11 anasema tetemekeni enyi wanawake wenye raha, taabikeni enyi msio waangalifu, jivueni, jivueni nguo zenu kabisa, jivueni viuno, jivikeni viuno nguo za magunia. Mstari wa 13 anasema juu ya nchi ya watu wangu itamea michongoma na mbigili. Roho wa Mungu anapo, nguvu ya Mungu inapokosekana mahali, mahali panaanza, unaanza kuwa na experience ya michongoma, maisha yanakuwa machungu. Mchongoma ukikuchoma, you feel pain, you feel bitter, unaanza kufeel uchungu. Mchongoma, asema juu ya nchi ya watu wangu, asema itamea michongoma na mbigili, naam juu ya nyumba za furaha katika mji usio na shangwe. Mstari wa 14 anasema maana jumba la mfalme litaachwa. Anasema mji uliokuwa na watu wengi utakuwa hauna mtu, kilima na mnara utakuwa makao ya wanyama milele, furaha ya punda mwitu, malisho ya makundi ya kondoo. 15 anasema hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizalo sana, nalo shamba lizalo sana litakapohesabiwa kuwa ni msitu. How? Kwa sababu Roho amemwagwa, nguvu imemwagwa. Dawa ya wewe kuonekana ni uweza. So ukimwona mtu biashara yake inafanikiwa, ujue kwamba kuna kitu kinafadhili kufanikiwa. Ukimwona mtu afya yake imeimarika, ujue kwamba kuna nguvu inafadhili kuimarika kwa hiyo afya. Lakini nguvu ikiondoka, mtu mwenye afya anakosa afya. Nguvu ikiondoka, mtu ambaye alikuwa anafanya biashara, biashara inaanza kuharibika. Kwa nini? Kinachoimarisha vitu ni roho. Maandiko yanasema the spirit of a man will sustain his infirmities. Roho ya mtu itaimarisha udhaifu wake. Maana ni kwamba mwanadamu asiye na roho ya Mungu ambayo iko active anakuwa dhaifu. The spirit of a man will sustain his infirmity, but woe unto him that has a broken heart. The spirit of a man, roho Ya mwanadamu inatia nguvu, ina sustain mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mwanadamu ina sustain. The spirit of a man will sustain the body, will sustain its infirmity. Itaimarisha mwili wake. Mithali 18 mstari wa 14. Mithali 18 mstari wa 14 anasema roho ya mtu itaimarisha udhaifu wa mtu. Lazima, lakini na Amplified anasema kwamba the strong spirit of a man sustains him in bodily pain or trouble, but a weak and broken spirit who can bear it, who can raise it, what can it bear? Roho ya mtu inaimarisha mwili. Nasema nini asubuhi ya leo? Roho ndiyo nguvu. Kinachomuimarisha mtu apate kuonekana ni roho. Kuna nguvu inayomfanya mtu apate kuonekana. Asubuhi ya leo ninakuombea hiyo neema kuonekana, pokea katika jina la Yesu. Hiyo neema na nguvu ya kuonekana ije juu yako katika jina la Yesu. Nasema hiyo nguvu inayowafanya watu waonekane ikaje juu yako katika jina la Yesu Kristo. Na ninakuombea kuanzia leo, jicho lilokataa kukuona na lifungua lipate kukuona.
Amen.
Mikono iliyokataa kukusaidia ninailazimisha ipate kukusaidia.
Amen.
Watu waliokukimbia ninawalazimisha kutafute katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pigia Bwana makofi mengi ya shangwe, naomba tukae. Now, nguvu hii ya kuonekana inapokuja juu yako inalazimisha mioyo ya watu ikusaidie. Nguvu hii ya kuonekana inapokuja juu yako inalazimisha macho ya watu ya kuone. Nimesemaje? Inalazimisha macho ya watu wa kuone. Inalazimisha mioyo ya watu ikuamini. Inalazimisha maneno yako yawe na ushawishi. When this spirit, this power of visibility comes upon you, it compels people. It compels people. Kuna hii nguvu, ni nguvu ilazimishayo. Inalazimisha macho yafunguke. Inalazimisha macho yapate kukuona. Yanalazimisha mioyo ikufungukie. Mioyo inakufungukia. Anasema ndipo watakapoona na mioyo yao itakunjuka. Ndipo watakapoona ndipo watakapotazama na kuona. Anasema mioyo yao itakukunjukia. Kuna nguvu ya Mungu inayofanya mioyo ya wanadamu ikukunjukie. Now, hii nguvu isipofanya kazi kwako, mioyo ya wanadamu inakunjwa dhidi yako. Yes. Yaani unaingia ofisini, alafu boss anaamua kuondoa marupurupu yote ambayo mtangulizi wako hakuna yapata. Moyo wa boss umekunjwa hivi. Lakini nguvu inavyokaa juu yako, mioyo ya watu inakunjuka, inalazimisha watu. It forces people to love you. Inalazimisha watu wakupende. Inalazimisha watu kufurahia. Asema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni kwangu na mwenye kuheshimiwa. Asema mimi nimekupenda, na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kitabu cha Zaburi 2 mstari wa 8 asema utaita taifa usilolijua na taifa usilolijua litakukimbilia wewe, litakukimbilia. Asema niite, niombe, nami nitakupatia mataifa kwa urithi wako. 2 mstari wa 8 kitabu cha Zaburi, niombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Isaya 55 mstari wa 5 anasema tazama, utaita taifa usilolijua na taifa usilolijua litakukimbilia. Litakukimbilia kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa sababu yake mtakatifu wa Israeli, kwa sababu amekutukuza.
Can you see that? Amekutukuza. Kwa sababu amekutukuza, watu wanapokuona wanakufurahia. Hawajui tu ni nini kinachonivuta kwa huyu dada. Hawajui tu. Mioyo ya watu inaanza kukuamini. Mioyo ya watu inaanza kukukunjukia. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu. Mioyo ya watu ikikunjukia katika jina la Yesu. Macho ya watu yanaanza kukufurahia. Hii upako wa kuonekana. Unafanya kazi kwa kuwalazimisha watu wakufurahie. Unafanya kazi kwa kuwalazimisha watu wakupende. Unafanya kazi kwa kuwalazimisha watu wakupapatikie. Unaingia tu mahali watu wanakupapatikia, watu wanakufurahia, watu wanakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hii nguvu ya kuonekana inalazimisha watu. Na angalia kitabu cha Isaya sura ya 60. Isaya sura ya 60 mstari wa 3 asema, na mataifa wataijilia nuru yako. Asema inuka uangaze, maana nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana giza itafunika mataifa dunia na giza kuu kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Naam, mataifa wataijilia nuru yako. Asema na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako sasa utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wao wanakuja kutoka mbali na binti zao watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia. Utageuzwa. Haleluya! Wingi wa bahari utageuzwa kukujia. Yani watu walikuwa na mwelekeo fulani, lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu juu yako, vitu vinageuzwa mwelekeo. Mambo yanageuzwa mwelekeo. Anasema kwamba, anasema wingi wa bahari utageuzwa kukujia. Vitu vinaanza kugeuzwa, mambo yanaanza kuwa tofauti. Hii nguvu inapokuja juu yako, watu wanaanza mioyo yao kugeuka kukuelekea. Asema mioyo, asema wingi wa bahari utageuzwa kukujia na utajiri wa mataifa utakuwasilia. Hai, angalia, Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 6, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana na wa Midian na Efa, wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Asema makundi yote ya Kedari yatakusanyikia kwako, na kondoo wa ume wa Nebayothi watakutumikia. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Asema ni nani hawa warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani mwao? Hakika visiwa vitaningoja na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wanawake kutoka mbali. Na Mungu anasema nini? Hii nguvu inapofanya kazi juu ya kichwa chako, vitu vinageuka mwelekeo, vitu vinabadilika mwelekeo, vinaanza kukujia, vinaanza kukutafuta. Hii nguvu ya kuonekana inasababisha mambo kukujia kwa namna isiyo ya kawaida. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu, hii nguvu ikujia kwa haraka katika jina la Yesu. Nasema hii nguvu ikujia kwa haraka katika jina la Yesu. Hii nguvu ikujia kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Now, kuonekana kwa nguvu au nguvu ya kuonekana maana yake nini? What is the power to be visible? Namba moja, nguvu ya kuonekana maana yake ni nguvu ya kujulikana. The power to be known, nguvu ya kujulikana. Nguvu ya kujulikana. Yaani kwamba unaingia mahali na watu wanakujua, si kwa sababu umejitangaza, no, kwa sababu ya glory, kwa sababu ya utukufu, kwa sababu ya uweza wa Mungu ulioko juu yako. Nguvu ya kujulikana, nguvu ya kuonekana, maana ni nguvu ya kujulikana. You are just known. Unaenda mahali watu wanakujua, watu wanakuheshimu, unajulikana kwa mema, unajulikana kwa utukufu wa Bwana ulioko juu yako.
Kwenye kitabu cha Warumi 8:19 anasema ulimwengu wote unangoja kwa hamu kudhihirika au kujulikana kwa wana wa Mungu. Kujulikana kwa wana wa Mungu. Anasema kwa maana viumbe vyote vinatazamia kwa shauku nyingi kudhihirika au kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Neno kufunuliwa hapa maana yake kujulishwa, kujulikana kwa wana wa Mungu. Kufunuliwa maana yake kuondolewa kwa veil, kuondolewa kwa kizuizi kinachoficha uso, kuondolewa kwa takataka usoni. Kuna watu ambao uwezo wanao lakini wamewekewa takataka usoni. Kuna vitu vina wa misrepresent. Kuna vitu vina watambulisha vibaya, takataka usoni. Now, neno kufunuliwa hapo manake ni kuondolewa takataka za kujulikana kwako, kuondolewa kwa vitu vinavyozuia kuonekana kwako. So neno kufunuliwa manake ni kujulikana. Kujulikana. Mungu anataka sisi tujulikane. Kwa nini? Tukijulikana sisi mbele za watu, tunawajulisha watu Mungu alivyo kupitia sisi. Watu watamjua Mungu kupitia sisi. Mungu atajulikana. Anasema na kazi zako zijulikane kwa mataifa. Zinajulikanaje? Zinajulikana kupitia sisi kuonekana. Huwezi ukajulikana kama uonekani. Huwezi ukajulikana kama uonekani. Rais tangu umechaguliwa, unakaa Ikulu tu, uongei na wananchi, uzunguki kwa wananchi, unakaa Ikulu, uzungumzi kwenye vyombo vya habari, muda si mrefu influence yako itapotea na itaisha. Huwezi ukajulikana kama uonekani. Unapoonekana ndipo atakapouliza na huyu ni nani? Sawa? Na huyu naye ni nani? Huyu ni mtu fulani. Na huyu naye ni nani? So utambulisho wako ni matokeo ya kuonekana. Kujulikana kwako ni matokeo ya kuonekana kwako. Unapoonekana ndipo unapojulikana. Unapoonekana ndipo unapojulikana. Kipindi kile cha Bad Boys miaka fulani vya 2000, early 2000 au 99, kulikuwa na watu ambao wako Ulaya wanachumbia mke Afrika. Alafu wana communicate kwa simu, wana communicate kwa simu. Alafu then siku moja kuna mtu mmoja niliwahi kuona picha yake, alikuwa anakuja ili aonane na mchumba wake. Mchumba anajua kwamba jamaa anavyoongea, inavyoonekana onekana, anavyosikika, atakuwa ni kaka mmoja mwenye kifua, mwenye six packs, mwenye uwezo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. But by the time ametokea uwanja wa ndege, dada alikuwa anaendelea kusubiria. Sababu mtu anatokea mbele hafanani na kile alichokuwa anakiwazia. Kuonekana ndiko kunakoamua kujulikana. Utajulikana vile unavyoonekana. Na ndio maana be very careful the way you appear. People will define you according to your appearance. People will know you according to your appearance. Babangu akiwa siku fulani anasema, dress the way you want people to address you. Vaa unavyotaka watu wakuone. Tokea unavyotaka watu wakuone. Dress the way you want people to address you. Nasema nini asubuhi ya leo? Kujulikana ni matokeo ya kuonekana. So unavyoonekana itaamua utakavyojulikana. Na maandiko yanatuambia kwamba ulimwengu wote tunangoja kwa hamu kufunuliwa au kujulikana kwa wana wa Mungu. So kuonekana manake ni kujulikana. Mtu fulani sema amen. Mtu fulani sema amen. Hautafichika tena kuanzia leo. Nasema hautafichika tena kuanzia leo. Hautafichika tena kuanzia leo. Sikiza my friend, kufichika sio dalili ya Ukristo.
Wala sio dalili ya kukomaa. Kufichika ni dalili ya kutokomaa. Kuficha unachoweza kufanya, kuficha uwezo ulio nao, kuficha vipawa ulivyo navyo, sio dalili ya unyenyekevu, ni dalili ya ujinga. Unataka kuonekana, fichua uwezo ulio nao. Zungumza, onekana, tafuta fursa za kufanya unachoweza kufanya. Unaweza kuchora, alafu anajua kwamba unajua kuchora na wewe peke yako, unacholea chumbani, unacholea chumbani. My friend, huko kuchora kutakusaidia. Tell us what you can do. Tuambie unachoweza kufanya. Tafuta opportunity, fursa za kuelezea uwezo ulionao. Kuonekana manake ni kuelezea vile unavyoweza, kuelezea uwezo ulio nao, kuonyesha unachoweza kukifanya. Usiwe Mkristo ambaye unafanyaga mambo yako chini ya nyuma ya pazia. Do it for all people to see it. Ndio maana Yesu hakufanyaga miujiza siri siri. Kuna wakati alikuwa anawaambia nenda kawaambia watu wa kwenu Bwana aliyokufanyia. Kuna wakati alimwambia mama Msamaria, nenda mjini kanitie watu, kawaambie nilichokuambia. Na naamini Yesu alifundisha hata jinsi ya kuzungumza. Maandiko yanasema kaenda akawaambia, njoni muone yeye aliyeniambia mambo yangu. That simple sentence. Kuonekana manake ni kutoficha uzuri wako, kutoficha uwezo wako, kutoficha nguvu zako. Napenda kuwa mbunge, usifiche. Usijifanye kama hutaki wakati unataka. Sawa? Yes. Unataka kufanya kazi UN. Usiombe tu kazi ya mtendaji wa kijiji. Sikiliza my friend, nikwambie ukweli. Ukiendelea kuomba kazi ya mtendaji wa kijiji utapata kazi ya mtendaji wa kijiji. There's no way siku moja. Unajua wanapotafuta mfanyakazi ambaye wanataka mwajiri UN, wanaangalia kati ya wale walioomba. Sawa? Na wanapotafuta mtu wa kuwa mtendaji wa kijiji wanatafuta kati ya wale waliofanya nini? Walioomba. So kama unataka kuwa mwenyekiti wa kijiji usifiche. Na kama unataka kuwa mkurugenzi wa UN usifiche, omba. Omba. Pray for it. Usijivunge kama uhitaji, kama unataka. Sikiliza, wenzetu hawajivungi. Mimi nawaambiaga wanangu, ukienda darasani wakisema nani anataka kuwa class monitor, nyosha mkono. Sawa? Kwa nini? Sisi ni viongozi. Kuna wakati ambapo namfundisha mpaka mwanangu kitu cha kutamani, kwa sababu Mungu atakupatia unachokitamani. Ukitamani kuwa traffic, utakuwa traffic. Traffic ni kazi nzuri jamani, piga makofi kwa ajili ya traffic. But huwezi ukatamani kuwa mbunge wakati unachokiomba kila siku, Mungu nifungulie neema, nifungulie kazi kwenye hichi kijiji. No, no. Unataka kazi Umoja wa Mataifa, maombi yako ya kazi yaelekeze huko. Wewe endelea kuomba kwenye kampuni ya ulinzi, alafu utegemee kazi itoke Umoja wa Mataifa, hutapata. Mwelekeo wako unaamua unakoelekea. Ulikogeukia ndiko kunako suggest where you are going. So ukigeukia upande huu, watu wanajua kwamba unaenda upande huu. Ukigeukia upande huu, watajua kwamba unaenda upande huu. So usijivunge kama unahitaji kazi nzuri, kama kweli unahitaji. Kwa nini uone aibu? Nani amekuambia kwamba lazima ufie kwenye hiyo kazi? Kazi ambayo una furaha nayo.
As a wise person, usifiche matamanio yako. Usifiche matamanio yako. Kama unatamani Vogue, usijifanye kama unataka pikipiki au baiskeli. Ukiendelea kuweka kwenye status yako baiskeli ya gia, utapata hiyo hiyo. Lakini ukiendelea kuweka Vogue lako kwenye status, kwenye profile picture, itakuja. Anasema kwa sababu maono haya ni kwa wakati uliokubalika, yanafanya haraka ya kutimia. Japokuwa yanachelewa, yangoje, yatatimia. Always. So kuonekana maana yake ni kutofichika. Anasema alipoona kijana ni mzuri akamficha. No, hakutakiwa kumficha. Na alipoona kwamba afichiki, akaamua kumexpose. Na kuombea hiyo baraka haitafichika kwa jina la Yesu Kristo. Namba tatu, kuonekana maana yake nini? Kuonekana maana yake ni kuonyesha uwezo wa Mungu ndani yako. Kuonyesha uwezo wa Mungu ndani yako. Kuonyesha uwezo wa Mungu ndani yako. Visibility means showing your capacity and your capabilities. Kuonyesha unachoweza kufanya. Kama nilivyosema mwanzo, kuonyesha uwezo wa Mungu ndani yako. Kuna vitu ambavyo huna uwezo kwa nguvu zako, lakini una uwezo katika nguvu za Mungu. Na ndio maana kama Mkristo jifunze kusikiliza neno. Neno linabadilisha attitude. Neno linabadilisha maneno unayozungumza. Neno la Mungu linabadilisha mtazamo. Neno la Mungu litakufanya uanze kuzungumza sawa sawa na anavyokuona na anavyokutazama. Neno la Mungu litakufanya uzungumze sawa sawa na mahali ulipo. Usizungumze kulingana na yanayoendelea, zungumza kulingana na uwezo wa Mungu ulioko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Now, nawezaje kuonekana? Hii nguvu ya kuonekana inaniwezeshaje kuonekana? Namba moja, nguvu ya kuonekana itakuwezesha kulipa gharama kwenye maisha. Hatuonekani kama tulipe gharama. Kuonekana kuna gharama. Nimekwambia ukimwona mtu anastawi kwenye kazi, ujue kuna nguvu inafadhili kustawi kwake. Na hiyo nguvu inaweza kuwa ni nguvu ya kulipa gharama. The power to pay the price. Nguvu ya kulipa gharama. Watu wengi wapendage mahubiri ya namna hii. Hawapendi kulipa gharama. Sikiza ndugu yangu, pamoja kwamba kuna miujiza, lakini kuna mambo ambayo hayahitaji muujiza, yanahitaji gharama. There are things that will only require price. Yanahitaji tu kulipa gharama. Ule uwezo wa kulipa gharama utakufanya uonekane. Maandiko yanasema, je, umemwona mtu mwenye bidii kwenye kazi yake? Hivi bidii ni muujiza eh? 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 Asema, je, umemwona mtu mwenye bidii kwenye kazi yake? Asema mtu huyo atasimama mbele za watu wakuu, hatasimama mbele za watu wasio na cheo. Atasimama mbele za wafalme, mbele za watu wakuu, hatasimama mbele za watu wasio na cheo, mbele za watu wadogo. Mtu mwenye bidii. So huyu jamaa anaonekana sio kwa miujiza, anaonekana kwa bidii kwenye kazi. Unataka kuonekana? Lipa gharama ya bidii. Be committed to your work. Wajibika kwenye kazi yako. Usiwe mtu ambaye unachacha vipolo kwenye kazi. Nimegundua kwenye dunia hii ya watu wavivu, yeyote mwenye bidii ataonekana. Yeyote mwenye bidii ataonekana. So lipia gharama maisha yako. Muulize jirani yako, je, umelipia gharama gani maisha yako? Mwambie tena mwingine, umelipia gharama gani maisha yako?
Kuna watu wanalala saa 2 usiku, wanaamka saa 2 asubuhi. Hawana gharama ya kuamka usiku, hawana gharama ya kuchelewa kulala usiku. Hawana gharama ya kwamba hutamkuta ameachwa mahali anafanya majukumu fulani wakati wengine amelala. Yeye ndio anayelala, anaanza kulala na anachelewa kuamka. Gharama gani umelipa? Wewe Jumatatu mpaka Jumapili ni kula asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni. As if kwamba umelogwa. Asubuhi, mchana, jioni unakula wakati wote. Unashangaa mtu amelala usiku, ameota ndoto mbaya, lakini anaamka asubuhi anauliza, mkate wa jana nilioacha jana mmekula? Kipolo jana mlimaliza chote? You're not serious. Nakwambia kuna watu Yesu atawakuta wanakula. Kwa jinsi wanavyopendaga chakula. Kuna watu watawakuta jikoni. Sikiliza. Shetani haibi uwezo wa kula. Shetani haibi uwezo wa kutengeneza nywele. Shetani haibi uwezo wa kujipamba. Shetani analipa uwezo wa kulipa gharama maisha yako. Shetani anaiba uwezo wa kuyalipia gharama maisha yako. Askofu Oyedepo aliwahi kusema, asema ukimwona first class student ujue kwamba amelipa gharama ya first class. Every first class student has paid the price of first class. There's a first class price. Kuna gharama ya kuwa wa kwanza darasani. Which price are you paying for your life? Kama kijana, ni gharama gani unailipa ndugu? Unalipa gharama gani? Wiki nzima wewe hamna kitabu unachosoma. Alafu nitakuwa mimi ni mtu wa juu. Above only. And that is my covenant place. Above only. My friend, hiyo inaweza kuwa ni ngonjera isiyo na matokeo. Ngonjera isiyo na matokeo. Above only requires a price, my friend. A price. Lazima ulipe gharama ya above only for you to be above. Above only requires an above only price. You must pay the price. Lazima ulipe gharama. Gharama ya kuunguza mshumaa usiku kusoma. Gharama ya watu wote wamelala, wewe unalala saa 8. Gharama ya kuamka saa 9 usiku, masaa mawili unaunguruma huko kitandani, rabababaga shandabagada remengendaba rabagadaba. We gharama pekee ulionayo ni kula. Kula na kutunza kitambi. Gharama pekee ulionayo, kula na kutunza kitambi. So akikwambia, hey, una pepo punda, sema hey. Unashangaa nini? Sababu ndio gharama pekee ambayo unailipa. Pay the price. Nguvu ya kuonekana inakusaidia kulipa gharama. Unaanza kusikia deni huku ndani, unaanza kusikia unadaiwa huku ndani. Kulala. Kuna wakati nakaa ofisini nimechoka, hapo nasema hebu niende nyumbani kalale. Nikifika nyumbani, kaa kitandani, najiuliza hivi mimi nalala mchana? Hakuna mtu anaye ni force. Natoka mwenyewe kitandani chup chup. Nafika ofisini nauliza msaidizi wangu, anauliza baba umeshalala? Naambia mimi moyo umenikatalia. Umri huu unalala mchana? Seriously? Nini? Nimechoka kweli. Nimechoka. Unajua kuchoka na kwenye ni attitude, unajua eh? Yes, kuchoka ni attitude. Kuchoka sio kitu, ni mtazamo. Kuchoka ni mtazamo. Unaweza kumuonyesha mtu gari safari ya masaa 5. Na wao ni shahidi, watu ambao wanaendesha magari wanajua kuendesha gari ni kazi, sio? Unaweza ukamaliza ukafika safari umechoka, sawa? Lakini aliyelala safari nzima ndio amechoka zaidi hata kuliko mtu aliendesha gari safari nzima. It's an attitude. No. Don't find yourself sleeping in the afternoon. No. Otherwise umetumia usiku kucha. Kwa umri ulio nao, Kulala masaa 8 usiku ni aibu. Kulala masaa 12, kuna mtu analala masaa 12. Unajua maana yake? Mtu analala masaa 12 kwa siku. Kama ataishi miaka 50, miaka 25 yote amelala. Unajua hicho eh? Kama ataishi miaka 75, sawa? Miaka 37 yote amelala. Ndio maana kulala masaa 12. Siku na masaa mangapi? Na masaa mangapi? So 12 ni half, sio? Sasa kama unaishi mwaka mmoja na unalala masaa 12 kila siku, wewe maana yake ni kwamba umelala miezi, wewe sio pono. Yaani miezi 6 kuanzia mwezi wa kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Wanakwambia tena kanisani, wanakwambia nalala kwanza. Jumatatu tena, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Hivi kwa utafanikiwa kwenye maisha? Kama wenzako wanalala masaa 3, afu wewe unalala masaa 12, hivi nyinyi mtalingana kweli? Hamwezi mkalingana. Hamwezi mkalingana. Na alafu nikwambie kitu, hakunaga taji la kulala. Kwamba mshindi wa kulala mwaka huu, the Covenant Place, piga makofi, anaitwa, hakuna. Kiwalishi, ukiwa mshindi wa kulala tunakupeleka mahali ukashughulikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lipa gharama. Mwambie jirani yako lipa gharama. Mwambie jirani yako gharama unailipa ya wewe kuonekana ni ipi? Unalipa gharama gani ili uonekane? Mwambie tena jirani, lipa gharama ya kutolala. Lipa gharama ya kujitengeneza. Lipa gharama ya kujinyima. Lipa gharama ya kufanya mazoezi. Pokea neema siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Endelea kulipa gharama. So ili uweze kuonekana, nguvu ya kuonekana itakusaidia kulipa gharama. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Mungu anataka uonekane, lakini lazima upokee nguvu ya kulipa gharama. Anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu za rohoni, lakini akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake katika Israeli. Alikaa majangwani hata siku ya kuonekana kwake. So kumbe siku ya kuonekana inatanguliwa na siku ya matengenezo. Kuonekana kabla hujatengenezwa ni hatari, kwa sababu unapoonekana mahali kila mmoja lazima kuamini. Na kumwamini mtu ambaye hajatengenezwa ni kama vile kuliamini jino lililoharibika lipasue mfupa. Sema Baba, kwa jina la Yesu napokea neema kwa ajili ya gharama katika jina la Yesu Kristo. Namba 2, nguvu ya kuonekana inakusaidiaje? Namba 2, nguvu ya kuonekana inakusaidia kujitambua kwamba wewe ndiye unayehitajika, wewe peke yako. Inakusaidia kujitambua. Bila hii nguvu hutajitambua, utaendelea kujiona wewe ni mdogo, utaendelea kujiona wewe bado ni mtoto, utaendelea kujiona kwamba wewe bado bado. Sikia vijana wanakuambia bado nipo nipo kwanza. Ukimwona kijana anakuambia bado nipo nipo kwanza, ujue kwamba bado yupo kwenye giza. Lakini utashangaa mtoto kijana ana miaka 8, kijana ana miaka 10, lakini akikwambia principles za maisha. Kwa kijana mmoja jana anasema, baba, sina principle yangu ya maisha, siwezi kumuongelea mtu wakati akiwa hayupo. Siwezi kumuongelea mtu akiwa hayupo. That is ni principle ya maisha. Mdogo kabisa, lakini ana principle. Nasema nini?
Nguvu ya kuonekana itakupatia uwezo wa kujitambua haraka. Nasikiliza, kwa msikiliza Askofu Depo jana anasema kwamba to identify yourself early is to rise early. Ukijitambua mapema unainuka mapema. Hakuna umaarufu wa kuchelewa kujitambua. Hakuna faida ya kuchelewa kujitambua. Sikiliza, kijana aliyejitambua akiwa na miaka 12 ni tofauti na kijana ambaye amejitambua akiwa na miaka 37. Hao vijana wawili ni tofauti. Huyu Pastor Paul Enenche ambaye mnamuona leo akiwa na miaka 12 anasema alifunga kwa mara ya kwanza 3 kavu. Nikamsimulia mwanangu akiwa na miaka 12 akasema baba nitafunga. So he fasted 3 days dry. Siku 3 kavu. Kwa nini? Ameona mtu. Sikiliza, ni vigumu sana mtoto wa miaka 12, 13 mwambie afunge, atalia, anafunga, atafunga huku analia. Leo kuna mama na miaka 40, miaka 45, miaka 50 anangojea kubembelezwa kufunga. No. Jitambue, mwambie jirani jitambue. Nguvu ya kuonekana inakushitua mapema kwanza kujitambua. Inakushitua mapema kwanza kujiweka chini ya walimu, kwanza kujiweka chini ya mentors mapema. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura 26 mstari wa kwanza. Nyakati wa Pili sura 26 mstari wa kwanza. Nikimwona kijana akiongea kama unajua mimi baba, mimi bado kijana kijana mno, mimi unajua mimi bado. Unajua ukifika kwenye umri wako huo, unajua ni kijana ambaye hajitambui. Kuna kijana mfahamu kazaliwa 98. Mwaka gani? 98. 1998. Ni mtumishi wa Mungu. Ameanza huduma akiwa na miaka 20, 20 years. Kamaliza tu chuo, kaanza huduma, kaoa. Leo ana miaka kama 8 kwenye huduma. Amejenga kanisa la almost 3000, watu 3000. Mwaka huu wakati unaanza, ali raise hela ya kujenga nyumba 100 za watu wasiojiweza Goba. 100 houses. Kijana wa 98. Mwaka gani? 98. Eti leo wewe unatuza tu tumbo kwamba mimi bado mdogo. Mimi bado mdogo. Mimi bado mdogo. Mimi bado kwanza. Ujielewi. Ate ujielewi. Nguvu ya kuonekana inakushtua mapema kwamba no, hata kama unalelewa, time is not on your side. Muda haupo upande wako. Hata kama kila kitu kinaonekana sawa, muda hauko upande. Angalia huyu mtu asema, na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa na miaka mingapi? 16. Wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Miaka mingapi? Wapendwa, miaka mingapi? Miaka mingapi? Na wewe kama ni miaka 17 alafu bado unasema mimi bado mdogo, hujitambui. Unahitaji kulilia nguvu, nguvu ya kuonekana. Nishtue, nimelala vya kutosha, nimepumzika vya kutosha. I want to be ahead of my friends. Mwangalie kijana usoni, jinsi alivyo zealous na Mungu, jinsi alivyo committed na mambo ya Mungu, very serious. Why? Alishtuka mapema. Hii nguvu inakufanya ushtuke mapema na uchukue majukumu mapema. Hii nguvu inakufanya ushtuke mapema. Na angalia kijana anasema akamtafuta Mungu siku za Zakaria. Maana kama akajiambatanisha na babake Zakaria. Wakati wengine wanaweka kando wachungaji wao kwamba asije akanibana, Asije kanifuatilia. Huyu dogo alikaa na baba yake wa kiroho. Anasema akamtafuta Mungu siku ya Zakaria aliyekuwa na mafahamu na maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Na this man alifanikiwa kweli kweli. Alikaa kwenye ufalme almost for 40 years. Alijenga vitu vya ajabu, alimtumikia Mungu kwa namna ya ajabu. How? Nguvu ya kuonekana inamfanya mtu ajitambue mapema, ajitambue kwamba wewe ndiye unayehitajika, sio mwingine, sio mwingine. Kitabu cha Ezekieli 22:30, wewe ndiye unayehitajika na wala sio mtu mwingine. Hakuna mwingine anayehitajika zaidi yako. Kufanya maisha yako yaendelee, it is you that is needed. Ili maisha yako yapate kusonga ni wewe. Asema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kila mtu hakuwa serious. Jitambue kwamba ni wewe ndiyo unahitajika, sio mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ndiyo unahitajika. Uweze kuitikia wito kama mwenye ni baridi. Tambua kwamba ni wewe unahitajika. You are responsible for your own life. Namba 3, hii nguvu ya kuonekana inakusaidiaje upate kuonekana? Namba 3, hii nguvu ya kuonekana itakusaidia kuwa na bidii kwenye kazi zako na usio mchaguzi wa kazi. Kuwa na bidii kwenye majukumu unayofanya na wala usiwe mchaguzi wa kazi. Sikiliza, kinachofanikisha kwenye kazi sio aina ya kazi, bali ni bidii kwenye kazi. Hii nguvu inakusaidia kuwa kila kazi unayoifanya ifanikiwe. Maandiko yanasema na kila akifanyacho, sio kila anachochagua, kila akifanyacho. Yaani akipewa awe class monitor wa darasa anafanikiwa. Akipewa kazi anajikuta kwamba anasuka, anafanikiwa. Anauza chapati, anafanikiwa. Umempatia asimamie media, media inanyoka. Asimamie kwaya, kwaya inanyoka. Kwaya inafumwa. Ukimwona mtu anakuambia unajua ningepewa kazi ya kuhubiri mimi mngeona moto hapa kanisani. Lakini ndio sasa ndio hivyo tena, nimepewa kazi ya kusimamia usafi. Sasa sikiliza my friend, kwa mtu ambaye hii nguvu inafanya kazi ndani yake, kila anachokifanya kinafanikiwa. Kila anachokifanya kinafanikiwa. Kila anachokifanya, maana kwa nini? Kwa sababu hii nguvu itamwekea usongo kufanya vitu. Hatafanya vitu ili mradi, atafanya kila kitu kama mradi, as a project. Kila kitu. Kila kitu. Na ndio maana kama unataka kuonekana, never choose what to do. Usichague kazi. Anza na mahali ulipo na anza na unachoweza kufanya kwa sasa. Kuna vitu unaweza kuvifanya leo, fanya leo. Na kuna vitu utaweza kufanya kesho, fanya kesho. Yale unayeweza kufanya leo usiyafanye kesho, fanya leo. Kuna vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi kwa sababu ya mahali tulipo. Hatuwezi kufanya vitu hapa kama vitu tuna watu 5,000. Lakini kuna vitu tunafanya tukiwa watu 5,000. Na kuna vitu vya kufanya ukimaliza chuo. Sawa? Yes. Kinachofanikisha watu kwenye makazi sio aina ya kazi anayoifanya, bali ni bidii kwenye kazi anayoifanya. Kuna mambo unatakiwa kukubaliana nayo sasa kuyafanya. Usikubali kuchagua kazi. Kuna mambo unatakiwa kuyaanza sasa yafanye. Namba 4, nguvu ya kuonekana inakusaidiaje? Nguvu ya kuonekana itakusaidia kutokubali kupoteza vitu kirahisi. Mtu ambaye amekuwa influenced na hii power na hii nguvu ya Mungu itamfanya asipoteze vitu kirahisi. Hawa ni aina ya watu ambao vitu havipotei mikononi mwao kirahisi. Vitu haviharibiki mikononi mwao kirahisi. Yesu alikuja na nguvu. Maandiko yanasema kwamba katika wale walionipa hakuna hata mmoja niliyompoteza. You don't lose Things easily. Usikubali kupoteza fursa kiurahisi. Usikubali kupoteza watu kirahisi. Usikubali kupoteza uaminifu kirahisi. Ukitaka kuonekana, ukitaka kujulikana, never lose your opportunities easily. Usikubali kupoteza mahusiano kirahisi. Usikubali kupoteza heshima kirahisi. Usikubali kupoteza uaminifu kirahisi. Mtu umeahidiana kitu fulani, usikubali kupoteza vitu kirahisi. Watu wenye nguvu ya kuonekana ni watu ambao wanashikilia mahusiano. Sawa, wanashikilia uaminifu wao, wanashikilia integrity. Usipoteze integrity kwa sababu ya shilingi 5,000. Usipoteze uadilifu kwa sababu ya kuzungumza uongo. Sikiliza, sema ukweli kwenye mambo. Usikubali kupoteza integrity yako. Kama kuna kitu ambacho unataka ukitunze sana kwenye maisha, kuna umri fulani, kama kuna kitu ambacho unataka ukitunze sana maishani mwako ni heshima. Heshima yako, heshima ya jina lako. Usikubali kuzungumza uongo. Usikubali kuwaahidi watu ahadi hewa. Usikubali kuwa na ahadi hewa. Timiza ulichoahidi. Fanya ulichokisema. Sikiliza my friend, anywhere you do what you have spoken, watu wataanza ku take note of you, wataanza kukuzingatia, wataanza kukuangalia, wataanza kukufuata. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unazungumza tu na utimizi unachozungumza, watu wataanza kukutilia mashaka. Nguvu ya kuonekana inakutaka usipoteze vitu kirahisi, usipoteze fursa kirahisi. Umepewa fursa ya kuzungumza, usifike mahali unasema mimi sijui kuzungumza mbele za watu, mimi sijui. Hiyo fursa ambayo unaipoteza itafika kipindi ambacho utaililia na utaipata. Esau alipoteza fursa kirahisi. Aliomba uzaliwa wa kwanza. Sema uzaliwa wa kwanza chukua, mimi nataka chakula nile. Usipoteze fursa kwa sababu ya chakula. Usipoteze kuaminika kirahisi. Usipoteze heshima kirahisi. Usipoteze uaminifu kirahisi. Usipoteze mahusiano kirahisi. Usipoteze fursa za kibiashara kirahisi. Usipoteze uchumba kirahisi. Acha kuvunja vunja mahusiano ya uchumba kirahisi tu. Yaani mmegombana tu kidogo, kwa hiyo sasa ondoka. Mimi sijali. Unajua mimi kwanza mimi sipotezi. Unapoteza my friend. Hiyo tu kuwa na mahusiano na mtu fulani na ukayavunja, kuna kitu nakipoteza. Usikubali kuvunja mahusiano na watu kirahisi. Eti kisa tumegombana, eti kisa tu amekuudhi, eti kisa tu amekuumiza. Kuna watu ambao kishaumizwa tu, mi basi, mi sio mtu wa namna hiyo. Kama kuachana tuachane. Siwezi nikakuvumilia mtu kama wewe, hapana. Mi maisha yangu ni maisha yangu, wewe nenda zako na mimi nende zangu. Sikiliza, usipoteze mahusiano kirahisi. Mwambie jirani yako usipoteze mahusiano kirahisi. Mwambie jirani usipoteze mahusiano na mimi kirahisi hivyo. Asemi, mwambie jirani yako usipoteze mahusiano na mimi kirahisi hivyo. Sema mimi sikubali kupoteza mahusiano na wewe. Najua wewe ni mtu wa muhimu. Najua wewe ni mtu wa maana. Nakataa kupoteza mahusiano kizembe. Nakataa kuvunja mahusiano kizembe. Nakataa kuvunja mahusiano kirahisi. Sema kuanzia leo nitavumilia. Kuanzia leo nitashikilia. Kuanzia leo sitakuwa mbaguzi katika jina la Yesu Kristo. Naomba nimalize kwa hili. Watu wanawapenda watu wanaowavumilia. Wanawapenda watu wanaowapenda. So akikupata mtu unayemvumilia, atakuweka mbele yake. Wavumilie watu. Nenda na watu kwa akili. Watu wanasema kwamba jifunze kula na kipofu. Sawa? Eh? Jifunze kula na kipofu. Hasa unakuwa kipofu kila dakika unamgusa. No. Wewe kula pembeni. Chukua nyama, chukua nyama, chukua nyama. Kipindi anafanya sasa jifunze kula na nani? Na kipofu. Jifunze kuwavumilia watu, jifunze kuishi na watu.
Kila mtu unaweza kuishi naye. Hata jambazi ana watu wanamuita daddy nyumbani. Kuna mwanamke jambazi anamuita darling. Na bila kujali ana bunduki kali kiasi gani, ana njaa kiasi gani, haui mkewe, haui mtoto wake. Siku watoto wakisikia baba amekufa, jambazi ameuawa, na watu wanalia. Sawa? Mumeo sio jambazi, mkeo sio jambazi. Jifunze kuishi naye. Jifunze kuishi na ndugu.